Maana yake nini? Maana yake sisi tunayo fursa ya siku moja Mungu akitujalia, mfano timu tatu CAF tatu tukawa na kundi lina timu tatu katika kundi moja. Timu sita zote zikifuzu inakuwaje? Hebu pata picha. Zote zikiingia group stages. Ni fursa ambayo Watanzania tuitumie. Hope yangu ni kwamba tutawatoa UD Songo insha Allah, kwa maandalizi yetu, mipango ya club, lakini na kwa matakwa ya aliyetumba sisi na wao. Thanks a lot. Any question? Kama hamna, time ya swala hii.
Naam.
Ulizeni tu maswali yote, ulizeni.
Hapa. Tunataka tufahamu labda hali ya majeruhi wale wanaendeleaje.
Mimi ningeomba tu sijui, lakini mimi nadhani ni utamaduni usio sawa wa mtu wa habari kuja kuzungumzia masuala technically. Ningeushauri press ya Ijumaa, nadhani tunafanya press au Jumamosi ya coaches wa timu zote mbili kwa ule utamaduni wa CAF. Hiyo status ya vikosi na majeruhi na nini waachiwe coaches na madaktari. Lakini so far sisi tujikite kwenye kuambia viingilio, kuambia washabiki, kuzungumza vitu technically kila siku unakwepa sana, ni kuingilia majukumu ya walimu. Naam.
Labda tiketi pengine imepanga zianze kuuzwa lini kuelekea mchezo wa Jumapili?
Alhamisi zitaanza kuuzwa kwenye vituo tofauti tofauti pamoja na Selcoms na watu wengine.
Mtangazaji, samahani kaka,
Naam. Mbona sasa swali umekaa huko chochoroni ndugu yangu? Sogea huko.
ngoja nisimame. Haya, asante. Sasa sina uhakika kama naliuliza sehemu sahihi ama sio, lakini naamini utanisaidia.
Wewe uliza tu.
Kwenye mitandao huko, kwenye mitandao ya kijamii kuna maneno maneno yanazungumzwa, tetesi haswa kuhusu nafasi yako.
Hakuna swali lisiokuwa sahihi. Yeah.
Kwa hiyo nikasema kama itakupendeza, ukiona inafaa, tujue tu nini kinaendelea kuhusu wewe na nafasi yako. Asante kaka.
Tanzania bana. Why nafasi yangu? Nafasi ziko nyingi za Simba. Why Haji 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 Haji? Yaani nafasi yangu, kwani mbona nafasi ziko nyingi zimetangazwa, watu wengi wameomba, watu wengi wataajiriwa, lakini Haji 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 Haji. Ngoja niwaambie ndugu zangu, kiti hiki cha usemaji wa klabu ya Simba ambacho kwa sasa nimekalia hapa, sitakaa nacho milele, na hakutakuwa na mtu atakayekalia kiti cha usemaji au nafasi yoyote kwenye klabu ya Simba au klabu yoyote atakayekaa nayo milele, aidha kwa kufa au kwa kuondoka. Lazima kuna siku ukiachie. Ndio nature hiyo, ndio uhalisia huo. Kwa hiyo ukiniuliza mitandaoni kuna maneno maneno, mimi nina tabu moja. Jambo linaandikwa mitandaoni, source sio Simba, lakini unatakiwa Simba ndio tu clarify, tulitolee maelezo. Mimi nadhani kwa sasa ibaki kwamba msemaji wa Simba ni Haji Manara. Kwa sasa msemaji wa Simba ni Haji Manara, na kama itatokea vinginevyo ndio nature ya kazi, lakini so far msemaji wa Simba ni mimi, na hakuna matatizo yoyote katika uongozi wa Simba, wala sijaambiwa kuna tatizo lolote. Maona jana kuna mahali posti fulani nimesoma, Na nikasoma comments mpaka nikaogopa. Yaani wanahisi kama vile ambia hapana. Lakini niwaambie la mwisho katika swali lako, Simba hii ni kubwa kuliko mtu yoyote yule. Yaani hata kama siku ikitokea sipo katika nafasi yangu, basi ibaki kuwa Simba ni kubwa kuliko Haji, kuliko mtu yoyote. Naweza nikawa nafanya vizuri sana katika eneo fulani, lakini hiyo haimaanishi kwamba nitakaa milele katika nafasi hiyo. Hakuna uhalali huo. Kwa hiyo ikibidi kwamba siku nitakaondoka, basi atakayekuwepo apewe support full, apewe ushirikiano na wana Simba wote, kwa sababu Simba sio mali ya mtu mmoja, sio mali ya Haji Manara, wala sio mali ya Crescentius Magori, wala sio mali ya mtu yote. Kwa hiyo iko siku nitatoka, sitakaa milele. Na hili nilisema miaka yote nalirudia. Hizi nafasi unakabidhiwa tu dhamana, baadaye unaifanya vile Mungu alivyokujalia, baadaye unawapisha wenzio, wanapokea hiyo kijiti, wanakwenda nacho mbele. Lakini kwa hivi sasa msemaji wa Simba ni Haji Sunday Ramadhani Manara. Period.
Kuna swali moja
Naam.
umezungumza habari ya utaifa juu ya michezo ya kimataifa, lakini umezungumza pia habari ya kina Dismas kuombea heri Simba na KMC na wengine. Unaonaje sawa kama Haji na wasemaji wenzio kuungana kwa ajili ya kutengeneza influence kutengeneza taifa?
Yes, ngoja nikwambie, tunataka kufanya mkutano wa pamoja. Nadhani tutafanya kesho au kesho kutwa, nitakubaliana na wenzangu tufanye press ya pamoja. Na hiyo tuna wazo hilo tulijadili jana, lakini nadhani tutafanya press ya pamoja na Simba itagharamia huo mkutano. Simba ndio baba na bingwa, kwa hiyo itagharamia huo mkutano. Mimi nitakuwa host